Tena kwenye ile draw inayoitwa Upendo Daily, ambapo kila siku ya Mungu tunahakikisha tunanogesha penzi la watu wawili, ambapo anayeshinda anapata milioni 1. Ila pia mpenzi wake hatumwachi hivi hivi, tunampa milioni 1. Twende tukaone leo ni nani. Kwa majina naitwa Jacqueline Kaboko. Twende tukaone namba ya bahati ya siku hii ya leo.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba ya bahati ya leo ni 769. 769. Na twende tukaone ticket ya mshindi wa leo. Na mshindi ni mwenye ticket namba L5I KRF. L5I KRF. Tumpigie tumsikie.
Hello?
Halo, habari?
Vipi?
Salama kabisa. Unaongea na Jackie kutoka Tatu Mzuka na Supa 5. Unaongea na nani?
Juma Saidi Musa.
Juma Saidi Musa kutoka wapi?
Nipo Dodoma.
Una umri gani?
Na miaka 37.
37. Umri mzuri kabisa. Unajishughulisha na nini Bwana Juma?
Ni fundi kujenga mimi.
Fundi ujenzi.
Yeah.
Leo umecheza Tatu Mzuka au Supa 5?
Naweza nikasema leo kwa sababu nimecheza kwenye saa alfajiri.
Okay, sawa. Mimi na habari njema sana kutoka Tatu Mzuka na Supa 5 kupitia draw yao ya Upendo Daily.
Ndio.
Umejishindia kiasi cha shilingi milioni 1. Hongera sana.
Asante sana.
Utaifanyia nini hii pesa?
Leo nitanunua kitofali nijenge nyumba yangu.
Vizuri. Umeoa Bwana Juma?
Mimi nimeoa na mtoto mmoja.
Hongera. Mke wako anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Rehema.
Rehema. Basi kutokana na kampeni ambayo inaendelea ya siku 30 za upendo, Rehema naye amejishindia milioni 1 kutoka Tatu Mzuka na Supa 5 kupitia draw yetu ya Upendo Daily.
Ndio. Sawa.
Hongera sana, tutawapigia baada ya muda mfupi kupata maelezo ya jinsi gani mtapata pesa zenu.
Haya, asante.
Na leo tumenogesha penzi kutoka makao makuu ya nchi ya Tanzania. Je, kesho itakuwa wapi? Inawezekana ikawa Arusha, Mwanza, Musoma, mi sijui. Cha kufanya ni kushika simu yako sasa hivi na ucheze kadri unavyoweza. Utachagua kama ni Tatu Mzuka au Supa 5. Namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111, huku Supa 5 ni 551551. Mimi naitwa Jacqueline Kaboko, tukutane kesho muda huu huu nikikutajia nani amenogeshwa kesho. Asante.
Ukishinda upendo unashinda pia. Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi.